Kwenye nchi hii ya Misri, mwende mpaka Kanaani, mahali pa maziwa na asali. Biblia inatuambia kwamba wametoka mahali pale, wanafika bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu inawaonyesha negative. Wanatembea wanavuka bahari ya Shamu, jangwa linaonyesha negative. Lakini nini maana yake? Mbele yake yako maziwa na asali. Leo nasema yale uliyoyapitia wala yasikubabaishe, lakini yako mambo mema kuanzia leo yanaanza kutimia, kuanzia sasa yanaanza kutokea. Wale walio tayari wapokee kwa imani, wale walio tayari pokea kwa imani, wale walio tayari yawe ya kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaona malango ya mbingu yamefunguka kwa ajili ya mwanamke mmoja aliye tayari kupokea na apokee leo. Malango ya mbingu yamefunguka kwa ajili ya mwanaume mmoja aliye tayari na apokee leo. Pokea hiyo mamlaka na mambo yafunguliwe kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nani aliyekuambia jangwa linaweza kukwamisha usiweze kufika kwenye nchi ya ahadi ambayo Bwana amekupatia? Nasema kila mmoja anayo ahadi kwa Bwana. Kila mmoja anayo ahadi kwa Bwana. Kila mmoja anayo ahadi kwa Bwana. No matter resistance, no matter boundary, hakuna chochote kinachoweza kukuzuia. Kama bahari ya Shamu iligawanyika, ninakuhakikishia hata hayo yaliyokuzuia nasema yatagawanyika kwa jina la Yesu aliye hai. Kama mto Yordani ulipisha njia, ninakuhakikishia hata hayo nayo yanaweza pisha njia. Nasema kama jangwa halikuweza kushika hatima ya wana wa Israeli, ndivyo ambavyo hayo uliyoyapitia jana hayawezi haribu hatima yako kwa jina la Yesu aliye hai. Ni nani mwenye imani ayapokee hayo yawe ya kwake kwa jina la Yesu? Ninayofukua mambo ambayo yalikuwa yamezibwa na adui ndani yako na akakwambia kwamba haiwezekani. Leo nimekuja nitangaze kinyume chake. Yanawezekana, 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 by fire, by force, yanawezekana. Anayeamini pokea nguvu ya mamlaka na ikuinue leo ufike unapotarajia kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani aliyekutangazia mabaya? Nani aliyekutangazia hatima feki? Waisema utafika popote, lakini leo I assure you utafika. Utafika. Wachawi wa mafisa walikuzuia, lakini nasema kwa jina la Yesu Kristo, wewe hauzuiliki, utapenya. Maadui zako walitanda njia yako, wakakuwekea miba, wakamwaga maji ya utelezi ili usipite kirahisi. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai, sisi tunayo mamlaka inayoweza kutufanya tuweze kupita mahali popote kwa jina la Yesu. Nasema ile nguvu iliyokuwemo ndani ya wana wa Israeli mpaka bahari ikawatii, ndio nguvu ambayo iko ndani yako. Nani ananielewa? Naona kama watu hawanielewi hapa. Naona kama watu hawanielewi hapa. Ile nguvu iliyokuwemo ndani ya wana wa Israeli iko ndani yako. Nasema bahari inaweza kugawanyika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni nani anaweza elewa na akasema ameni? Akasema ameni. Ile nguvu iliyokuwemo ndani ya Elisha pamoja na Elia, hata Yordani ikaachia njia, wakavuka salama. Hiyo nguvu iko ndani yako, na kama iliweza fanya chuma kikaelea juu ya maji, hiyo nguvu iko ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema the same God, yule yule yuko ndani yako. Yote yanawezekana kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikie amen.